Wewe nataka kuongea.
Nyota yangu hata mtembee huku, nyota yangu ni
Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
hii podium ya kila mtu, kila mtu aongee sera yake.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, ile kitu nimesema hapa, hiyo ndio ya mwisho. Zingine ni TikTok. Ukipatana na mtu anaongea siasa ya Jacaranda, tap tap. Kama uko na nini, uko na flower, mtumie aende. Mimi ndio naongea vitu real, vitu Raila alifaa kuongea, mimi ndio naongea. Jana niliwaambia, oya, jana niliwaambia, niliwawarn, nikawaambia Raila akiingiza tu kichwa kwa serikali, vitu zote zinasambaratika. Watoto wengine wenye wana ID walikuwa wananitusi hapa jana, leo kimewaramba. Raila Amolo Odinga akikwambia bibi yako amebeba twins, wewe anza kununua napkin, usiulize ulipeana mimba lini. Watoto wa 2000 walikuwa wanatusumbua hapa jana, ajui Raila sijui ameenda dialogue sijui nini. My friend, mahali Raila ameenda, wewe fuata. Juu Raila ndiye alifanya uache kuita baba yako babu, ukamuita baba. Naye ni baba ya Fidel. Raila alikuandikia barua muandike umuite baba. Si wewe mwenyewe ulianza kumuita baba. Kwa hivyo kila kitu ya Raila atasema, wewe sema tu thank you sir. Sasa Raila ameingia kwa serikali. Niliwaambia Raila akiingia tu kwa serikali hivi, mtu anaweza lala akiwa kazi, kesho amuke asubuhi hayuko kazi. Kama sasa hii Kithure Kindiki alituambia anakujia wenye walionekana State House, Parliament. Akuje sasa hii ni raia. Mkono mkono itembee. Akinishinda achukue mshahara yangu ya mwezi. Niliwaambia Aden Duale juzi ameenda kwa TV akapiga kifua, sijui akasema nini. Alilala jana akiwa kazi, asubuhi hana kazi juu ya Raila Amolo Odinga. Nyinyi bado muoni huyo ndio Mungu. Mtu bado anakuja hapa anaongea kwa kamera. Watu wenye nilikuwa nataka wafutwe job wamefutwa. Mtu wa kwanza Machogu.
Wewe utapigwa hapo.
Machogu, wakati Machogu aliingia,
Huyo mzee ameisha supu kwa miguu.
kwa education, yeye ndiye ametamba na education yote. Matiang'i ndiye alifanya kazi mzuri Kenya, lakini unapata Machogu ameingia tu hivi,
Hata aliniibia mtihani. Machogu aliniibia mtihani.
unapata Machogu ameingia, mtu hajasoma class 3, mtu aliwacha shule standard 2,
Jamani.
aliwacha shule standard 2, hajasoma 3 4 5 6 7, anaenda 8 anapata 4 1. How? Mtu hataki kuandika jina yake anapata 4 1. Haje? Niliwaambia Machogu hajui kusoma. Machogu kazi yenye anafaa kufanya apewe wheelbarrow akuja uze miwa Jacaranda. Mulikataa. Hiyo ndio kazi ya Wakisii. Mkisii ndio mtu hataki pesa mingi kwa biashara yake.
Mbao mbao.
We mpe tu wheelbarrow zile za Ruto, akuje nayo Jacaranda na umpe tu 1000 ya kununua miwa, kazi yake amefungua. Watu jana walikuwa wanasema ati yo kazi hakuna Kenya, kazi hakuna aje. Dawa ya moto ni moto. Kama uko na bibi moja na kazi hakuna Kenya, oa bibi mwingine wa pili.
Oh, atakula nini?
Jiongeze shida.
Atakula nini?
Kila mtoto anakuja na sahani yake. Lakini kitu fanye, oa Kikuyu. Kikuyu kioa automatic lazima ukuwe tajiri. Lakini kitu utafanya ukishaoa Kikuyu, nunua long yenye iko kufuli. Kikuyu kimchitu ukishakuwa tajiri lazima uliwe. Kwa hivyo ukioa Kikuyu leo, kesho tengeneza death certificate ukuwe nayo ready. Na birth na nini? Na divorce letter ukuwe nayo ready, mnaweza wachana anytime.
2 minutes.
Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, serikali saa hii kila mtu amerudi nyumbani. Wenye tunataka kwa serikali saa hii ni wenye wameperform vizuri. Mimi sitaki kijana ingie kwa serikali, sitaki kijana. Vijana wataki kwenda kazi, ndio hao wako hapa nyuma yangu, ndio hawa ndio mnataka waende wakuwe cabinet wa Ruto. My friend, nataka niambie William Samoei Ruto, endea Matiang'i. Yes. Gen Z walikuwa wanataka Matiang'i, endea Matiang'i, weka kwa education. Chukua Ledama Olekina, weka kwa hiyo nini ya nani security, apambane na Al-Shabaab. Kama Ledama anaweza piga Chebukati mbele ya wanajeshi, Al-Shabaab atafanyia nini? Hao ndio watu tunafaa upate Kenya kazi. Chukua Simba Arati, toa kwa governor. Hii yenye Kithure Kindiki anacheza nayo, mpe. Uone venye mtu atatolewa kwa nyumba ndeve. Tunataka watu wenye wako na akili kwa kazi.
Education mahali watu wamesoma, ati unachukua Nakhumicha anakuwa mkubwa wa madaktari. Bukusu mwenye ajua hata kuongea Kizungu. Na madaktari wote Kenya ni Wajaluo. Alafu anaenda anachukua Bukusu anakuwa kiongozi.
Umesahau pumbavu moja.
My friend, sahi kazi imeisha.
We,
Kama ulikuwa una dance nini tao, yani dance tao.
kuna pumbavu umesahau.
Kazi imeisha.
Eliud Owalo, pumbavu kabisa.
Eliud Owalo, wewe ulitangulia baba kwa UDA.
Pumbavu.
My friend, rudi sasa, wewe rudi ODM.
Pumbavu wewe.
Baba shaingia.
Aende nyumbani.
Ndovu akinyamba kila viti zote anachukua.
Kwende nyumbani.
Wewe sasa rudi nyumbani. Elisha Ochieng Odhiambo mwenye alitangulia, ule mwenye macho yake inalia maji kila saa na hajawahi fungwa hata siku moja. Raila at least macho yake inalia na ameserve jela more than 8 years. Tunaweza understand. Elisha Ochieng Odhiambo ni mtoto amelelewa kwa boma ya tajiri. Amesomea kwa shule mzuri, amekuwa amelelewa na Cerelac. Sasa hii pia macho yake inalia kama macho ya Raila. Na hata hajafungwa jela. My friend, nataka niwaambie, Ruto amesema leo mtu asitolewe hapo ni Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi peke yake, na hiyo nimekubalia nayo. Mluya ukisadanganya tu na chakula na nguo, mambo yake imekwisha. Mudavadi sasa hii amenepa. Mudavadi amenepa. Wakati walienda kwa matanga ya Moi, Gachagua akachukua koti za Moi akamgawia kidogo. Mudavadi yako sawa. Waluya sasa wana celebrate, wanasema wako kwa serikali. My friend, Wajaluo sasa wameingia kwa serikali. Nilo wako kwa serikali. Na 2027 sasa nikisikia mtu anasema Ruto ni mbaya, hakuna president mzuri mwenye amewahi kuwa president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. 2027 Wajaluo tutaamka asubuhi tuende tupige William Samoei Ruto kura. Kwa sababu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? 207 Ruto alisimama na sisi mpaka tukapata at least prime minister. Rigathi Gachagua wamesimama na sisi nini? Na wamedanganya watoto wa Kikuyu mpaka wamefundisha watoto wa Kikuyu ati mtoto akilia anaitiwa Raila, mtoto ananyamaza. Mnataka mimi nisimame na Kikuyu? Labda nikuwe nimechizi ama nimeoa Kikuyu. Hiyo tu kitu inaweza fanya na Kikuyu kubwa ni kuoa Kikuyu. Lakini kuamuka kupigia Kikuyu kura, siwezi pigia Kikuyu kura. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi, kama wewe ni Mjaluo uko hapa, Ruto ni Mnailot. Sasa hii uongozi imeingia kwa boma. Wakikuyu waungane na kabila zingine watengeneze serikali yao huku. Bantus waende na Bantus. Mmetubebesha, mmebebesha Raila mzigo kubwa. Raila ni mzee sahi. Mtu mwenye mpea ati mama. Mama amekuja na longi. Raila akamvalisha akamnunulia, hakuna kitengeana. Sasa anavaa kama mkongo. Polling station mahali anatoka hakupata hata kura moja. Hao ndio wenye mnasema ati Raila sijui nini nini. Raila ndio Mogoroki. My friend, mimi sitaki Mkikuyu. Kikuyu mahali namtaka tu ni mahali moja. Labda tukatiana kwa girlfriend yangu ama niwe Kikuyu. Mwanaume Kikuyu lazima kufe awe ananuka ndio niamini ni mzuri. Nikimalizia nasema hivi. Namaliza nikisema hivi. Sahi Wakenya wanalia ati yo hakuna kazi. Jana walikuwa wanalia hivyo. Sahi Raila ameingia kwa serikali, kazi sasa imepatikana. Si ndio hii kazi? Kama huna kazi kuja hapa kwa kamera, nikwambie mwenye utatusi. Wewe tusiana, ukishikwa ndio utajua kwa umbwa ni nje. Hii TikTok ni kazi nzuri sana. Mwenye ameharibu ni mtu mmoja tu Kenya, Charlene Ruto. Ukiingia kila kona, yeye ndiye ana dance na short. Baba yake ni president, mama yake ni pastor, yeye ndiye anasanya sadaka zote. Lakini shida ya huyo mama, kanisa zake ameandika pochi la biashara. Hakuna kureverse sadaka yake. Kwa hivyo nasema hivi, Charlene Ruto ndiye anaharibu TikTok. Ukiingia kila kona, yeye ndiye ana dance huu kwa TikTok. Ati mimi mzabibu na baba mkulima, sasa sisi ndio mimea. My friend, nataka nikuambie imewaramba. Sasa hii Wajaluo na Wakalenjin wako serikali, sisi ni nylon.
Dakika mbili mbili.
Bro Kenzi,
Dakika mbili mbili watu wanaongea.
Anza haraka bwana time.
Asante sana kwa majina.